Hivi una akili kweli wewe? Eh? Niambie jana ulilala wapi wewe? Eh? Niambie jana ulilala wapi? Nijibu, ulilala wapi wewe? Sinaongea na wewe. Eh? Kwani unaondoka nyumbani hata uagi wewe?
Dada,
Sinaongea na wewe, nijibu. Naongea na wewe, nijibu.
lakini dada, wakati naondoka ukuwepo. Dada,
Nilikuwepo ndani, ulikagua vyumba vyote? Niambie ulikopo wapi? Naongea na wewe, niambie ulikopo wapi? Wewe mjeuri siku hizi eh? Unaona tunalingana humu ndani, unaondoka hata uagi, si ndio? Eh? Umeondoka sijui umeenda wapi huko. Eh? Mimi nakupigia simu yako haipatikani. Kwa hiyo unakuwa hivyo mdogo wangu. Eh, niambie ulikopo wapi?
nilikuwa kwa Jay.
Ulikuwa kwa Jay. Kwa hiyo ndo unaondoka hata uagi. Sinaongea na wewe, nijibu.
Mimi sikuwa na salio dada, ningekupigia.
Na bangu sina kichwani wewe, unashindwa kuazima hata simu ya mtu kanipigia. Mbona uko mjeuri hivyo mdogo wangu? Aya, umeenda huko sijui umeenda wapi huko. Eh, mimi nakaa muda wote roho iko juu juu mpaka kidogo nimpigie kaka. Eh? Kwa hiyo unakuwa hivyo. Eh, niambie ulikuwa unafanya nini huko kwa Jay?
Lakini dada, kwa nini mimi lini nimesema nataka kusoma? Mimi sitaki kusoma. Nyie mnanilazimisha kusoma. Mimi sitaki kusoma.
Kwa maana hiyo kakangu huko alipo anahangaika anatafuta pesa mdogo wake asome. Wewe kila siku kuhangaika na mabwana.
Dada, mimi nataka kuwa mama wa familia. Nahitaji kuishi na mwanaume wangu, nijenge familia yangu. Mimi sijasema nataka kusoma.
Hivi hujui kama elimu ndio msingi wa maisha mdogo wangu? Kwa nini unakuwa mjeuri hivyo wewe? Eh?
Mimi nampenda Jay dada, sihitaji kusoma. Nahitaji kujenga familia yangu.
Umeona sasa eneo hili safi kabisa, limetulia, unapata upepo mzuri na hata kukaa mtu unakaa. Mimi nachagua sehemu mpenzi wangu, wewe unachukuliaga poa. Vipi lakini?
Poa, lakini baby, mwanzo nilivyorudi nyumbani, wewe dada kaniwakia mpaka mabao mangumi nakwambia.
Anakupiga? Dada yako anakupiga wewe?
Nikichelewa nyumbani acha hata kulala, nikichelewa tu. Yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaza, kwa nini nisiende kukutambulisha kwa kaka?
Ili iweje sasa?
Baby, ili tuwe uhuru na maisha yetu.
Sasa tatizo hivyo vitu vinafanyika mapema, yaani mapema mno. Sasa mi kweli nitoke sasa hivi niende kwenu kufanya nini? Yaani ili iweje? Kwani hapa mtaani hakuna mtu ambaye hajui kama mimi na wewe ni wapenzi? Washikaji zangu wote si wanajua mimi na wewe ni wapenzi?
Baby, sio mtaani.
Nani asielewe?
Kuna mambo mengi mimi naweza nikaja kwako nikaumwa, nikafa, like baby, Wewe mbona unielewi?
Na kutibu kifa na kuzika, shida iko wapi?
Lakini shida ni kwamba kaka ananisomesha. Sasa unajua mimi nasoma. Lakini mimi yani sipo huko. Mimi nakuhitaji wewe Jay. Eh?
Alafu kuhusu dada yako, mimi nitakuja nimkamate babani na muwasha vibao. Kila anavyokupiga wewe mimi namuwasha vibao, hawezi kufanya.
Tusifike huko sasa. Yule shemeji yako. Mimi naelewa baby. Mimi nitaongea na kaka, uje nyumbani, jitambulishe, ufahamike. Eh? Kwani baby wewe hutaki kunioa?
Au vipi? Wewe subiria bwana. Mimi siwezi kuwahi kwenda kwenu bwana.
Baby bwana.
Huo ushamba huo.
Kubali bwana.
Sasa mimi naweza nikakubali ila sasa hivi sio muda sahihi sasa hivi wa kwenda kwenu. Kwani tuende sasa hivi wakati tuna mambo mengi ya kufanya, eh?
Kwa baby wewe unafurahi mimi ninavyokuwa narudi nyumbani dada ananipiga anifokea, si ndio?
Ndio maana nikasemaje anavyokupiga wewe na mimi namkamata babani na mwasha vibao.
Sasa mimi sitaki afike huko.
Shida iko.
Ndio maana nakwambia baby ukajitambulishe nyumbani ufahamike. Hata kama ndoa itachelewa kidogo lakini ujulikane. Nikiwa mimi natoka nyumbani na kuwa huru, dada naenda kwa shemeji yako. Kwani
Wewe mimi hutaki kunielewa, sawa bwana? Yaani ukipiga window akili yako unaona kabisa hapa sisi tunawahi. Na kwa nini sisi tuwahi? Kuna vitu inabidi sisi tufanye kwenye uchumba, mapenzi na nini, mpaka unakuja kuwa mke inabidi mambo yaendelee hapa kati. Sasa unataka mimi uniwaishe kwenu niende kwenu kufanya nini bwana na wewe bwana?
baby, kwani wewe hutaki kunioa?
Nataka ila sio kwa muda huu. Tunakuwa kama tunawahi, tunaonekana washamba.
Lakini baby, sasa hivi ndo muda mzuri kwa sababu mimi ninakuwa huru. Hata nikitoka nyumbani naweza kumwaga dada naenda kwa shemeji yako.
We shida yako kuhusu dada yako nishakwambia, mwambie asikupige. Akikupiga tu mimi namkamata baba na muwasha vibao, maisha mengine yanaendelea.
Baby wewe unapenda mimi dada anavyonipiga na kunifokea. Okay, anyway, sikiza baby, nikwambie kitu. Mimi nitaongea na kaka, sawa? Akupe hela ya mtaji milioni 10, 15, kwake sio kitu.
Nani?
Yaani huyu kaka yako ambaye unasema unitambulishe kwake?
Swala la milioni 10 15 kwake kitu kidogo sana. Ndio maana nataka uende ujulikane nyumbani. Swala la ndoa sio lazima sasa hivi, hata baadaye, lakini ufahamike kwanza ili tuwe huru na maisha yetu.
Si shemeji huyu mlamu unakaa naye? Sasa iko kitu cha kusema tunajadiliana muda mrefu, ni swala tu la kwenda, eh? Mbona kwa una furaha kunizidi mimi? Alafu sichokijua baby, mimi hilo jambo nilipanga nikwambie wa kwanza. We kielele. Yaani paka nimekuita eneo hili nikwambia kwa nini mimi nisijulikane kwenu? Ujue tumekaa muda mrefu kwenye uchumba uchumba, tunaonekana kama tunachezeana, hatuna malengo.
Ndio maana nakupenda baby.
Sasa mdogo wangu, mimi natoka, ila kula nimekuachia pale ndani, kwa hiyo utachukua utafanya matumizi.
Ah, dada. So unaondokaje hivyo wakati nimwambia shemeji yako aje ili nimtambulishe kwenu?
Vipi? Sasa mbona hujaniambia?
Nilitilafika tu.
Yaani hapo tunaharibiana ratiba. Mimi toka asubuhi si nilikuwa ndani, unashindwa kuniambia. Unakuja kuniambia sasa hivi mimi natoka.
Dada,
Anakuja saa ngapi?
sio muda mrefu ameniambia yuko njiani.
Sasa si ungeniambia muda wote mimi nilikuwa ndani toka asubuhi, unashindwa kuniambia sasa hivi mimi natoka ndo unaniambia.
Nilitilafika dada, nisamee.
Basi sawa. Ngoja nimpigie kaka, maana kaka naye ratiba zake hazieleweki. Akikubali sawa.
Sawa dadangu.
Ah, nipo ndani.
Ah. Karibu. Pita.
Habari zenu?
Safi, karibu. Karibu kae. Dada, huyu ndo shemeji yako Jose. Jose. Huyu ndo dadangu kipenzi. Ndio baby.
Nashukuru kumfahamu.
Karibu.
Asante.
Ngoja nikamwite kaka.
Sawa dada.
Ah, kuna ugeni? Ah, karibuni. Ah. Vipi jamani?
Safi kabisa.
Kwema eh?
Kwema.
Huyu ndio Jose.
Ndio kaka. Ngoja jielezee.
Ah. Sasa nyinyi mngetupisha si tuongee kama wanaume. Eh.
Sawa kaka.
Haya. Chukua kipochi hicho. Ah, yeah. Bwana Jose.
Naam.
Mambo vipi?
Shwari.
Kwema eh? Wewe unaitwa Jose nani?
Anaitwa Jose Salongo.
Jose Salongo. Okay. Wewe ni mkazi wa wapi?
Cape Town.
Ah, Cape Town. Cape Town ambako ndio unakoishi sasa hivi.
Buza.
Mkoa.
Wapi huku? Bukoba huko.
Hauna uhakika na unapoishi?
Yaani kutokana na nilivyolelewa.
Eh. Okay. Ah, kwa umelelewa sana Dar es Salaam. Ah. Na elimu yako ikoje?
Yaani mimi shule sio kama ile ilikuwa sana.
Eh.
Yaani shule ilikuwa kawaida tu.
Ambao level yako ikoje?
Yaani ilikuwa kawaida.
Sawa, kawaida la saba, kawaida la pili, kawaida la nne, kawaida form 4, form 1, form 2.
Sekondari ndo sikwenda.
Komeshia la saba.
Ila ni fighter.
Na kwa Cape Town pale unakaa maeneo gani?
Kwenye banda la mpira hapa mitai.
Pale kwa Bibi Ngawe pale. Wewe unakaa kwa Bibi Ngawe?
Hasa kwa ule bingawe ule kuna uchochoro ule unanyosha nao unatokea ile njia ambao wanapika supu ya mapupu nyuma ya nyumba hii.
Okay. Ah, sasa ile ni nyumba ya familia ile. Wewe unakaa pale pale?
Mi nipo pale.
Pale pale.
Kwenye mapupu ile
Hawapangishi pale.
na chumba changu pale.
Ah, ina maana pale kwenu.
Ndo nipo pale.
Si kwenu? Okay. Kwa bado hujaanza kujitegemea. Hujapanga. Kwa unakaa nyumbani, unakula nyumbani.
Amna, na chumba kabisa pale, chumba changu.
Okay. Okay. Sio baya, sio baya. Unajua kusoma sana sio kumaanisha ndo wewe unakuwa mwelewa. Unajua mtu anaweza akasoma shule ya msingi na bado akawa yuko vizuri, ukimwangalia kama mtu kama Msukuma ni mbunge na ana vitu vingi, amefanya vitu vikubwa, jambo jema sana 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 sana. Sasa wewe unajishughulisha na kitu gani?
Mi ni mwanaharakati.
Wewe ni mkombozi wa siasa?
Amna, ni mwanaharakati tu.
Mwizi?
Yaani unajua mtu wa kujichanganya changanya.
Mwehu?
So hivyo yani
Ila
Mission Town wenyewe wanaitaga.
mwizi?
Yaani kama mchongo ukija mimi
Wewe tapeli.
so hivyo.
Unafanya kazi gani sio kwa na jina?
Si ndio hiyo Mission Town yani inako.
Mission Town ni wezi, wewe mwizi?
Hapana.
Yaani mtu asiyekuwa na kazi maalum ni tapeli. Mtu asiyejua anachokifanya ni mwizi. Ndio maana kuuliza wewe ni mwizi, tapeli? Kwa sababu haiwezekani mtu wewe unafanya kazi uijui kazi yako.
Si ndio watu wanaitaga Mission Town yani.
Wezi hao. Kwa hiyo kazi una kazi, unalala nyumbani, unakula nyumbani, unataka uoe. Huyo mwanamke unaishi naye vipi?
Si ndio maana nikakwambia yani kuhusu mahesabu mimi najua vizuri. Kutokana na elimu yangu, ila mahesabu najua vizuri. Endapo
Kwa hiyo mwanamke utakuwa unaishi naye kwa mahesabu.
yani kama kuna kiasi chochote kitatoka, mimi naweza ku maintain.
Kiasi kinatoka wapi?
Yani mimi nimejipanga vizuri.
Sawa, hicho kiasi kinatoka wapi? Sijakuelewa kama kiasi kinatoka wapi?
Ndo nasema we kama shemeji
Kiasi kinatoka wapi?
sisi.
Mimi kwa nini nikupe hela? Yaani umuoe mdogo wangu bado mimi nikupe wewe hela kwa jema gani ulilolifanya? Unahisi huyu ndugu tumemshindwa? Au ni mtukutu tumemchoka kiasi kwamba tunamtafuta mtu aje kumchukua na tunampa na zawadi?
Ila
Kwa kipi? Afu mimi ninapoongea na wewe itabidi tukae tuelewane. Unahangaika hangaika nini? Kwa nini nikupe hela? Wewe nani alokuambia mimi nakupa hela?
yani
Nani?
alisema kwamba ndio maana nakwambia hesabu mimi najua kwamba ukinipa hela naweza kucontrol.
Sasa nisikilize. Sasa unatakiwa utafute kazi kwanza. Sawa?
Yaani hesabu mimi najua, afu nina malengo.
Tafuta kazi kwanza. Tafuta kazi ama nyumbani ndio ufanye vitu hivyo, sawa?
Au tungemuita.
Tafuta kazi ama nyumbani ndio uanze process hizo. Sawa sawa?
Yaani ujue
Tafuta kazi ama nyumbani uanze process hizo. Sasa hivi bado wewe una uwezo wa kuwa mume wa mtu. Kwa sababu hapo ulipo unaishi kama mvulana. Mwanaume ndo anaweza kuishi na mwanamke. Ila wewe hapo ulipo ni mvulana, yule mwenzio bado ni msichana, kwa hiyo hamwezi kuishi pamoja. Sasa mimi nashukuru kukufahamu sana Jose.
yani kama hela
Karibu tena. Sasa sitaki tena kelele. Ah, salimie.
au tu simwage.
Karibu tena. Muda wote, saa yoyote. Wasalimie. Na kingine nikukumbushe kitu. Hapo unavyotoka. Huyu binti unavyomuona muone hivi hivi.
Sitaki nikuone naye, sitaki nisikie jina lako kwenye kinywa chake. Sawa sawa? Unajua wanaume adhabu tunazopeana siku hizi hapigwi mtu. Si unaelewa adhabu yake? Ah, nengeneka sasa. Wasalimie, karibu tena bwana. Hapa ni nyumbani. Ya. Muda wote ukisikia hapa nyumbani bwana, karibu. Salimie sana. Muda wote hapa nyumbani kwako, karibu bwana.
Samani.
Nimekwambia wai. Funga na geti la nje hilo. Nandela.
Kaka. Kaka.
Sasa. Sasa hivi saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6. Magari bado yapo sasa hizi eh?
Ndio.
Haya. Sasa ungekusanya nguo zako zote ili ungeenda kwa mama shamba, alafu mimi nitakufuata. Tunabishana. Unamnunia nani? Wewe umechoka kaa mjini kwa sababu kusoma hutaki? Si unataka kuolewa? Sasa ungeenda kujifunza maisha ya kijijini, wanawake wanalimaje, wanawake wanajengaje familia, alafu mimi sasa nitakuita mwanaume wako akiwa tayari kuja kukuoa. Kakusanye nguo.
Kaka
Kakusanye nguo bwana wewe.
usinirudishe kijijini.
Kakusanye nguo, nitakuesha kofi. Kachukue nguo.
Kaka usinirudishe kijijini.
Changamka.
Wewe ni kaka.
Wewe kachukue nguo. Kwani anakaa kijijini mama sisi tumemtupa kule? Wewe vipi bwana, kakae na mama. Kachukue nguo haraka.
Kaka nitasoma.
Nimekwambia kachukue nguo.
Nitasoma kaka kweli kweli kaka nitasoma.
Nandela toka hapa.
Kaka nitasoma.
Toka. Wewe nitakuesha kofi, kachukue nguo nimekwambia. Mshenzi ni.